Elimu tunayoizungumzia leo lazima iwe na matokeo ya moja kwa moja kwenye maisha ya Mtanzania wa kawaida, na ndiyo maana tunaposema elimu ya ujuzi wa vitendo, kwa mfano, hatuzungumzii mbadala wa elimu, tunazungumzia uboreshaji wa elimu yenyewe ili iendane na mahitaji ya taifa letu. Kwa mfano, dira ya taifa letu inalenga uchumi wa viwanda, ajira kwa vijana na kujitegemea. Lakini haya hayawezi kufikiwa kama elimu itaendelea kuzalisha wasomi wanaotafuta kazi peke yake, badala ya wanaoweza kuunda, kuzalisha kazi. Tunataka kuona vijana wanaohitimu wakiwa na ujuzi wa kufanya, kuanzisha na kubuni kazi, kuanzisha ngazi ya chini kabisa. Elimu iwe ya vitendo, ufundi, teknolojia, biashara na hata kilimo cha kisasa. Hii sio agenda ya kupinga mfumo, ni agenda ya kusaidia mfumo utoe matokeo bora. Unajua, mara nyingi tunapoongea kwamba elimu yetu haina nini, tunaonekana kama kuna kupinga hivi. Hapana, ni kuwa na agenda ya kusaidia mfumo utoe matokeo bora zaidi, kwa sababu mwisho wa siku elimu bora sio inayokupa cheti tu, ni ile inayokupa uwezo wa kubadilisha maisha yako mwenyewe na maisha ya wengine.